Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.
Funika macho yako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umetukusudia mema. Utukuzwe peke yako, usiyeshindwa na jambo. Karibu tena utuhudumie sawa sawa na upendavyo, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Wale ambao tulianza nao siku ya kwanza wanakumbuka kichwa cha somo kinasema kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu au utukufu wa Bwana. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa leo tuendelee mbele, na kwa sababu ya muda tunaenda mbali kidogo, na Mungu atatusaidia. Hili somo ni refu sana, na nilikwambia ndani ya mwaka huu kuna vitu viwili vya kukumbuka sana. Kuna watu ambao watapanda ngazi na kuna watu ambao watashushwa ngazi. Unanielewa? Yaani kuna watu nao uliokuwa ukiwadharau na kuwaona wa kawaida, Mungu akimpandisha mtu ngazi, kila kitu kinabadilika kwake. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa akiheshimika, akishushwa ngazi, hata yale mambo aliyokuwa akiyaona hawezi kuyaona tena kwenye maisha yake. Lakini habari njema ni hizi, hakuna unabii unaotoka kwenye msalaba wa Kristo kwamba kanisa, mtu yote aliyeokoka anatakiwa kushuka ngazi. Kila aliyeokoka na anayempenda Mungu anatakiwa apande ngazi. Amen, amen. Kwa unabii kwenye Agano Jipya ni positive way, yani ni chanya, kwa sababu Yesu aliyagharamia hayo pale msalabani. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuendelee mbele sasa. Wakati tukiwa tunazungumza hayo, jana sikukupa tafsiri ya nini maana ya utukufu wa Mungu. Amen. Na leo nitakupa hiyo tafsiri na tutaendelea sasa na vipengele kadhaa ambavyo Mungu atatupa kujifunza leo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza. Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza mstari wa 14. Sura ya kwanza mstari wa 14 na ule wa 16, alafu na ule wa 18. Au utasoma mstari wa 14, utakuja kusoma mstari wa 16 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari wa 16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliyekuwa katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hili neno la Mungu utaona anasema naye neno alifanyika mwili, alivaa mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Kwenye ile sura ya kwanza mwanzoni utamjua neno huyu alikuwa ndiye Mungu mwenyewe. Amen. Huyu neno alikuwa kwa Mungu, lakini huyu neno alikuwa Mungu. Sasa huyu neno ambaye alikuwa ndiye Mungu alivaa mwili. Amen. Alipovaa mwili akaja duniani. Biblia inasema nasi tukauona utukufu wake. Baada ya kuwa huyu neno amevaa mwili, tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Tukauona utukufu wake. Lakini wakati tunaona utukufu, anasema huo utukufu ni kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Alafu ndani yake huyu mwana pekee amejaa neema na kweli. Amejaa. Amen, amen. Amejaa neema na kweli. Kwa hiyo unagundua huyu ambaye ndiye neno alipovaa mwili tukauona utukufu wake, anasema ndani yake amejaa neema na kweli. Alafu ukienda ule mstari wa 16 niliokusomea, anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Sio tunapokea, tulipokea. Amen, amen. Katika utimilifu wake tulipokea neema juu ya neema, neema juu ya neema. Kwa nini tuliweza kupokea neema juu ya neema? Kwa kuwa neno huyu alivaa mwili, alafu tukauona utukufu wake. Lakini ndani ya huyu neno alipokuwa anajifunua duniani, ndani yake alikuwa amejaa neema na kweli. Na katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Amen, amen. Neema juu ya neema. Alafu anaeleza Torati ambayo ilikuwa inawafanya Wayahudi peke yao waonekane ndio watu wa Mungu, alafu sisi wengine wote tulikuwa watu wa mataifa. Torati ambayo ilikuwa inawafanya Wayahudi peke yao waonekane ndio taifa la Mungu, anasema hiyo Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zililetwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Haleluya. Alafu anasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Lakini anasema Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Maana yake huyu ndiye aliyemdhihirisha. Haleluya. Huyu ndiye aliyemfanya aonekane. Kwa hiyo Mungu alikuwa hawezi kuonekana, lakini Mungu mwana Yesu Kristo, huyu ndiye aliyemfunua. Hasa kile kitendo cha kumfunua ili Mungu aonekane, ndipo tukaweza kuona utukufu wa Mungu uliyeletwa na mwana pekee Yesu Kristo. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana unagundua kumbe ambaye ni sosi ya utukufu wa Mungu sio mwingine isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe. Mahali pengine Paulo akasema Kristo tumaini la utukufu, the hope of glory, kwamba Kristo ndiye tumaini la utukufu. Maana yake yeye ndiye aliyemfunua Mungu. Sasa huu utukufu wa Mungu maana yake nini? Kabla sijaenda mbele zaidi, unisikilize. Tunapozungumza juu ya utukufu wa Mungu ambao tunajifunza kwenye somo kwamba kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu au ndani ya utukufu wa Mungu. Tunapojifunza juu ya utukufu wa Mungu, huu utukufu wa Mungu maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Utukufu wa Mungu ni mng'ao. Mng'ao. Utukufu wa Mungu ni mng'ao, au utukufu wa Mungu ni mng'ao au udhihirisho wa wazi kabisa, udhihirisho wa wazi kabisa wa upendo, furaha, amani ya Mungu katika Kristo Yesu, mahali watoto wa Mungu walipo. Ni mng'ao au udhihirisho wa Wa upendo, furaha, amani ya Mungu katika Kristo Yesu, mahali watoto wa Mungu walipo. Ni mng'ao au udhihirisho wa wazi kabisa wa upendo, furaha, amani ya Mungu katika Kristo Yesu, mahali watoto wa Mungu walipo. Umeandika, mtu wa Mungu. Anaposema mng'ao au udhihirisho wa wazi kabisa wa upendo, furaha na amani ya Mungu, anapozungumza juu ya upendo wa Mungu, nisikilize. Unaposikiliza juu ya upendo wa Mungu, udhihirisho wa upendo wa Mungu, pendo la Mungu linapofunuliwa kwa mwanadamu, ni Mungu amefunuliwa kwa mwanadamu. Unisikilize. Biblia inasema kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, naye alituokoa, si ndio? Sasa angalia, kilichosababisha tuokoe ni ule upendo wake. Amen, amen. Sio matendo yetu, upendo wake. Sasa udhihirisho wa upendo wa Mungu, upendo wa Mungu unapodhihirika, kuna mambo mengi sana yanafanyika. Unakumbuka siku ile wakati Mungu anazungumza, anamdhihirisha Yesu kwa ulimwengu, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Nini kilitokea? Si mnakumbuka? Wingu lilishuka, si ndio? Alafu sauti ikasikika katika wingu, sauti ya kumtambulisha mwanaye mpendwa. Haleluya! Alafu Mungu anasema msikilizeni. Kwa unagundua ule ulikuwa ni upendo wa Mungu kwa mwanaye. Mungu anapodhihirisha upendo wake kwako, maisha yako hayabaki kama yalivyo. Nilikuwa mwaka fulani nilienda na mama yangu mmoja mwinjilisti kule Chunya. Aliniambia twende kwenye huduma. Tukafika mpaka kule Chunya. Akiwa anahubiri na mimi nilikuwa nafundisha semina. Sasa ule mwaka alitokea mama mmoja anataka nimuombee. Na alivyokuja, nakumbuka kabisa yule mama alikuwa ameokoka na anampenda Yesu. Kule Chunya unaingilia barabara ya Mbalizi, unaingia kule ndani. Wakati amekuja yule mama, nataka nimuombee, sikuwa na maneno ya kumwombea. Kwanza nikaa nawaza ameokoka, alafu akawa ananieleza juu ya matatizo na adha anazokutana nazo na namna ambavyo alikuwa katika hali ya mateso mengi juu ya afya yake na mapito alionayo. Angalia ombi nililoomba wakati ule. Aliposogea yule mama, nilisikia kuungua huku ndani moyoni. Alafu nikamwekea mkono, nikasema, Baba, huyu ni mwanao, amekukubali, ameokoka, amekubali na kukutumikia, lakini angalia anavyoteseka. Nikasema hivi, dhihirisha pendo lako kwake. Ndio maombi nililoomba. Niliposema dhihirisha pendo lako kwake, nguvu za Mungu zikamshukia yule mama. Sasa angalia, sikusema naachilia nguvu za Mungu. Nilisema Baba, dhihirisha pendo lako kwake. Amen, amen. Si unajua Mungu anapodhihirisha pendo lake, hatampenda kwa sababu ya haki alionayo yule mwanamke. Atampenda kwa sababu yeye ni pendo. Haleluya. Nilipoomba namna hiyo, nguvu za Mungu zikamshukia na akafunguliwa. Unajua sikukemea pepo. Unajua sikukemea ile hali. Nilisema dhihirisha. Nakumbuka vizuri ile siku. Na ikatokea jambo la namna. Kwa unaposikia habari za utukufu wa Mungu, ni Udhihirisho wa wazi wa upendo. Ninapozungumzia upendo umenielewa kwa sehemu. Amen, amen. Si umenielewa mtu wa Mungu? Lakini anasema na furaha, udhihirisho wa furaha ya Mungu. Unajua Mungu akifurahi nini huwa kinatokea? Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Unaelewa maana yake? Ndani ya furaha ya Bwana kuna nguvu. Ndio maana Bwana akiachilia furaha kwenye maisha ya mtu, haijalishi yuko kwenye mazingira gani, atatoka kwenye yale mazingira akiwa salama. Haleluya. Umewahi kunakumbuka wakati fulani wakina Joshua na watu na wenzake wale ambao walikuwa wametoka kupeleleza, wakawaletea watu taarifa mbaya, lakini Joshua na Caleb hawakutoa taarifa mbaya. Unakumbuka Joshua na Caleb walichowaambia wale watu wakati watu wanailisha wanataka kurudi Misri? Akawaambia, ikiwa Bwana anatufurahia, ikiwa Bwana ana furaha na sisi, ataturithisha hii nchi. Haleluya. Kwa unagundua kumbe ndani ya furaha ya Bwana kuna udhihirisho wa uweza wa Mungu kukufanikisha kwenye mambo yako. Mnanielewa watu wa Mungu? Unakumbuka kwenye kitabu cha Waebrania ile 10:39 anasema juu ya sisi hatumo miongoni mwao wasitao, si ndio? Tumo miongoni mwao walio na nini? Na imani ya kuokoa roho zetu. Lakini ukirudi mstari wa 38 anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Haleluya. Roho yangu haina furaha. Kumbe unagundua Bwana anapofurahi, anapodhihirisha furaha yake. Haleluya. Anapodhihirisha furaha yake, kuna mambo yanatokea kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana anapofurahi, anapodhihirisha furaha yake, kuna uweza unaachiliwa kwenye maisha ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unasikia kuna watu wanakwambia, mtumishi wa Mungu, tulikuwa kwenye hali ngumu sana, tulikuwa mahali fulani, tuko watu watatu, tulikuwa kwenye pito zito, lakini huwezi kuamini, tulikuwa na njaa, lakini tulikuwa na furaha kuliko wakati wowote. Sasa jiulize, kitu gani kilikuwa kimewafunika? Utukufu wa Bwana. Kwa sababu utukufu wa Mungu unapokufunika unatoshelezwa. Yaani unajikuta hali ya kuridhika na utoshelevu unakuwepo ndani yako. Unaweza kuwa na furaha mahali ambapo mtu mwingine hawezi kuwa na furaha. Mahali ambapo kila mtu angepitia hapo angelia, lakini mtu aliyefunikwa na utukufu atakuta furaha ya Bwana ikiwa imemfunika. Hujaikutana na mtu anatabasamu, alafu ukimtizama unamwona anajichekea tu. Yaani mwingine mpaka usingizini unamcheki hivi. Yaani anacheka usingizini. Unamwambia wewe. Anainuka. Ameamka anatabasamu tu. Unamuuliza kuna shida gani? Anakuambia yaani nasikia furaha ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kutana na mazingira ya namna hiyo? Alafu unashangaa watu wengine wote wamenuna, lakini wewe unatabasamu tu. Unasikia furaha ya ajabu. Hiyo sio furaha ya kawaida. Utukufu wa Bwana umefunika kwenye hilo eneo. Haleluya. Unajua nikizungumza juu ya utukufu ni tofauti na upako. Mnaweza mkawa na upako lakini mmekasirikiana. Yaani kuna watu yani wana upako kabisa, pepo toka, pepo zinatoka, lakini wamenuniana. Yaani wanakemea pepo pamoja ila wamechukiana vibaya vibaya. Unanielewa? Usije ukafikiria hawana upako, upako wanao. Lakini utukufu wa Mungu haupo hapo. Utukufu wa Mungu ukifunika mahali, I say, nashindwa kukuelezea. Ndio maana najaribu kukuonyesha hivi vipengele, nini maana ya utukufu wa Mungu. Udhihirisho wa wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Udhihirisho wa wazi kabisa. Udhihirisho wa wazi kabisa wa upendo, furaha, amani ya Mungu katika Kristo Yesu, mahali watoto wa Mungu walipo. Ukizungumza juu ya amani, unazungumza vitu Umesoma kwenye Yeremia akikwambia kuwa najua mawazo ninayokuwazia, si ndio? Sio mawazo ya mabaya, bali mawazo ya nini? Mawazo ya amani, ili kukupa tumaini siku zako. Sasa angalia lile neno mawazo ya amani, lile neno ndani ya ile amani anayosema pale, anazungumza mipango, anazungumza plans, anazungumza mipango, anazungumza malengo aliyonayo kwako. Sasa udhihirisho wa amani ya Mungu inaposhuka mahali, si tu ni ile amani utakayoisikia moyoni mwako, lakini ni amani inayokuja kimkakati, ina mipango ya Mungu ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umepata picha mpaka hapo? Okay, nikupe tafsiri nyingine. Tunapozungumza juu ya utukufu wa Mungu, maana yake nini? Tafsiri nyingine ni Mungu kujifunua au kujiweka wazi. Ni Mungu kujifunua au kujiweka wazi. Mungu kujifunua au kujiweka wazi. Hiyo ndio maana ya utukufu wa Mungu. Yaani Mungu anajifunua, anajiweka wazi kabisa. Unakumbuka habari ya Isaya sura ya 6, ukianzia ule mstari wa kwanza. Wakati Uzia alipokufa, Isaya anasema ndipo nalimuona Bwana. Amen, amen. Huyu anayezungumza ni nabii, ni mtumishi wa Mungu. Alishaanza kumtumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini anasema wakati Uzia alipokufa na alimuona Bwana. Tena anazungumza juu ya mwaka Uzia alipokufa, anazungumza juu ya wakati, anazungumza juu ya majira. Majira Uzia alipokufa, anasema nalimuona Bwana. Unaweza ukamshangaza, mbona umekuwa nabii na kila siku unasema sikieni neno la Bwana, Bwana Bwana asema, Bwana asema. Kwa alikuwa kila wakati anasema Bwana asema, lakini alikuwa hajawahi kumuona Bwana. Siku ile utaona kwenye Isaya hiyo sura ya 6, Bwana alipoamua kujiweka wazi, yaani utukufu wa Bwana ulipoonekana kwa Isaya, ndipo Isaya anasema nalimuona Bwana. Na utaona akielezea vitu vingi ambavyo alikuwa hajaviona tangu aanze huduma. Anasema naliona ameketi kwenye kiti cha enzi, alafu anasema akaona na malaika na makerubi, akawaona. Kwa nini aliweza kuwatambua kwamba hawa ni makerubi na hawa ni malaika na akamjua huyu ni Bwana? Ni kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umedhihirika kwake. Sasa angalia, usije ukafikiri hakuwa na upako, usije ukafikiri alikuwa hajaitwa kuwa mtumishi. Alishaitwa muda mrefu, ni mtumishi na ni nabii na nini, lakini kuna kiwango cha utukufu wa Mungu kilikuwa hakijawahi kujidhihirisha kwake. Kwa lugha nyepesi, Mungu alikuwa hajawahi kujiweka wazi kwake. Amen, amen. Amen, amen. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni Mungu kujifunua au kujiweka wazi. Ndio maana kwenye kile kitabu tulichotoka kusoma cha Yohana anasema mwana pekee wa Mungu ndiye aliyemfunua Mungu, ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo tunaposema tuliuona utukufu wake, maana yake aliufunua Mungu. Mungu alikuwa wazi, Mungu akaonekana duniani. Kwa hiyo aliufunua Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya utukufu wa Mungu, ni Mungu kujifunua, kujiweka wazi. Kujiweka wazi kwa namna gani? Angalia, katika uzuri wa ajabu na wema, katika hekima, katika uzuri wa ajabu na wema, katika hekima, akili, maarifa ya Mungu yanayodhihirisha neema, kweli na uweza wa Mungu katikati ya watoto wake. Narudia tena, anasema ni Mungu kujifunua, kujiweka wazi katika uzuri wa ajabu, uzuri wa ajabu na wema, katika hekima, akili au maarifa ya Mungu yanayodhihirisha neema, kweli na uweza wa Mungu.
Jamani, Yesu ni mzuri. Alafu na mwingine anaunga tena, Yesu ni mzuri. Kumbe mwenzako ameuona utukufu, anakuambia Yesu ni mzuri sana. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa hadi analia anapozungumza habari za uzuri wa Yesu, anakuambia jamani, Yesu ni mzuri, machozi yanamtoka. Unaelewa nini? Wewe huwezi kuelewa, mpaka unashangaa kwa nini huyu mtu ana machozi yanamtoka. Kwake kuna kiwango cha utukufu, kuna mguso amekutana nao ndani ya moyo wake ambao sio mguso wa kawaida, unafunua uzuri wa Yesu ndani yake. Sasa ule uzuri unapodhihirika, anashindwa kueleza kwa lugha ya kawaida katika kinywa chake. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana kueleza juu ya utukufu wa Mungu ni Mungu kujiweka wazi katika uzuri wa ajabu na wema, katika hekima, akili, maarifa ya Mungu yanayodhihirisha neema, kweli na uweza wa Mungu katikati ya watoto wake. Sasa mtu mwingine anaweza kusema, mtumishi, unasema utukufu wa Mungu ni Mungu kujiweka wazi katika uzuri wa ajabu na hekima, katika akili na maarifa. Hayo maarifa kwa namna gani? Unakumbuka wakati Petro, Yakobo na Yohana wakiwa mlimani, Yesu anabadilika sura? Unakumbuka? Unakumbuka kwenye Biblia ule wakati Petro, Yakobo na Yohana wako mlimani, alafu Yesu akakaa, akawaacha hatua chache akasimama, alafu ghafla akatokea Eliya na Musa, alafu sura ya Yesu ikambadilika. Unakumbuka hiyo habari, si ndio? Na ile sura ilipobadilika, yale mazingira ya mahali pale hayakuwa ya kawaida. Petro akawa anasikia uzuri wa ajabu, akasahau kabisa kama ana familia au ana watu. Akasema, Bwana, situjenge tu vibanda vitatu hapa, kimoja cha kwako, kingine cha Eliya na kingine cha Musa. Yaani hao yeye kajiacha na pembeni. Yaani ule uzuri tu anaosikia pale, hatamani ashuke mlimani. Haleluya. Kuna watu ambao wameokoka kipindi fulani cha nyuma, wanakumbuka kuna wakati walikuwa wakikutana namna hii, walokole watatu wanne, kuna uzuri walikuwa wakiusikiliza, wanashindwa kuachana kwamba mwenzake arudi. Wanaweza wakakaa masaa mengi, yani wamekaa tu wanaangaliana, saa nyingine wanatazamana, saa nyingine wanaimba tu tenzi, lakini ule uzuri wanaosikia, hawasikii njaa, hawasikii kuondoka. Walokole wa kipindi hicho wanakumbuka, wanafahamu ninachosema. Haleluya. Kwa zile ibada, ukimwambia mtu kwenye ibada, wengine hata walikuwa wanaweza akasema, hata anataka kusema hata uongo kwamba ngoja nipite nitapitia kuona msiba, kumbe anakimbilia ibada. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uzuri. Maana yake nini? Zilikuwa na utukufu wa Mungu ndani yake. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikuulize swali, utukufu huo ambao hawa wazee wetu na watu wengine na hata yamkini hata wewe umewahi kuupitia, fikiria huo utukufu ungekuwa unakaa kwenye familia, kwenye ndoa zetu, kwenye maisha yetu, ingekuwaje? Ingekuwa raha sana. Haleluya. Ingekuwa raha kwa sababu kunakuwa na uzuri wa ajabu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu niendelee mbele sasa? Nilipokuwa nakueleza juu ya Yohana na Petro na Yakobo, angalia kitu Petro alisema. Anasema kijengwe kibanda cha Eliya na Musa. Nikuulize swali, Eliya alikufa kipindi gani? Si alikufa hata kabla Petro hajazaliwa? Alijuaje kwamba huyu ni Eliya? Alijuaje kwamba huyu ni Musa? Ndani ya utukufu wa Mungu kunakuwa na ufahamu wa kutosha. Okay. Mwishoni mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa na semina pale Musoma mjini. Wakati tunafundisha ile semina, akawa amekuja mama mmoja mtumishi wa Mungu na mtoto wake. Yule mtoto wake alikuwa anasoma sekondari tu, binti mdogo anasoma sekondari, ameokoka yule binti. Akawa anatusimulia juu ya kitu kinachoendelea kwa mtoto wake na mtoto wake akiwepo. Sasa akawa anaeleza namna ambavyo mtoto wake ameokoka na yeye mwenyewe yule mama ni mtumishi wa Mungu.
Akawa anaeleza namna ambavyo wakiwa kwenye maombi fulani, yule mtoto alikuwa anawaona malaika. Fikiria, anayeomba hawaoni, lakini mtoto ambaye ameokoka anawaona nini? Malaika. Alafu anamuelezea mama yake, nimewaona malaika wakiwa wanafanya 1 2 3. Swali langu lililoingia kichwani, shida sio kuwaona malaika. Swali langu lililoniingia kichwani, nani aliwahi kumuonyesha huyu mtoto picha ya malaika wana kumfundisha kwamba malaika wana sura gani? Nani alimfundisha? Na anatoa wapi ujasiri wa kusema nimewaona malaika? Kwa nini asiseme nimeona mapepo? Ameona malaika. Alipata wapi wa ufahamu wa kujua hawa ni malaika? Kumbuka hili, ndani ya utukufu wa Mungu kuna udhihirisho wa akili ya kiungu na ufahamu wa kuyatambua mambo ambayo akili ya kibinadamu haiwezi kuyatambua. Ndio maana Petro alijua yule ni Elia na yule ni Musa. Kitu kilichosababisha ni lile wingu la utukufu lililokuwa limewafunika pale mahali. Amen. Amen. Mmenielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kunielewa hapa, uko mbele utanielewa vizuri. Nataka tumalizie vipengele vichache, unisikilize. Kwa nini sasa tunajifunza kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu? Kumbuka Biblia inasema tunatoka utukufu hadi utukufu. Fungua Biblia yako, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 3. Wakorinto wa pili ile sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 18. Sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa, sio tutabadilishwa, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Haleluya. Sikiliza kwa makini hapa. Anasema hivi, basi Bwana ndiye Roho. Bwana ndiye Roho. Ile roho ina ara kubwa, maana yake Roho Mtakatifu. Bwana ndiye Roho Mtakatifu. Na anasema hivi, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Amen, amen. Na anasema hivi, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Huu utaji anaufananisha na ule utaji aliokuwa amewekewa Musa. Amen. Baada ya kutoka kule mlimani, ili utukufu aliokuwa ameubeba kwa Mungu, ule uliokuwa amevikwa, usije ukawaathiri wale wengine. Walikuwa wanashindwa kumuona uso wake, kwa wakawekewa utaji. Sasa anasema sisi kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tukiurudisha. Angalia lile neno tukiurudisha, Kiingereza inasema tukirestore, maana yake tukirejesha. Haleluya. Kiingereza inasema restoration, kwa maana ya kurejesha. Tukiurejesha utukufu wa Bwana, anasema kama vile kwenye kioo. Anasema hivi, tunabadilishwa. Hawa wanaoambiwa sio wapagani, anawaambia wa kanisa la Mungu la Korinto kwamba tunabadilishwa. Maana yake ni sawa umeokoka, lakini viwango vya utukufu, anasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu. Maana yake kuna levels, kuna viwango vya utukufu, kwamba tunabadilishwa tufanane na mfano huo toka utukufu hata utukufu. Alafu anasema hivi, Kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo ukisoma mstari unagundua kuna viwango vya utukufu, kuna ngazi za utukufu. Haleluya. Wote mnaweza mkawa mmeokoka kanisa moja, mnasali na ni watumishi kwenye hilo kanisa, lakini viwango vya udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yenu vikatofautiana. Kama ambavyo iko neema kwamba wote tumeokolewa kwa neema ile ile, lakini viwango vya neema kwenye maisha yetu tunayoishi kila siku vinatofautiana. Ndio maana kuna watu wana neema izidio. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo viko viwango vya utukufu. Hasa unaweza ukaniuliza, mwalimu, unamaanisha kwamba kuna utukufu Mungu anauachilia kwenye maisha yetu ili tuishi nao, tutembee nao? Yes, kuna utukufu Mungu anauachilia kwenye maisha yetu, na Biblia inasema wazi. Ukisoma kitabu cha Yohana 17, Yohana 17, Yohana 17 ule mstari wa 22 mpaka ule wa 23, Biblia inasema hivi: nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wao wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda. Haleluya. Yesu anazungumza utukufu aliopewa ametupa na sisi. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna utukufu ambao Bwana anauachilia kwenye maisha yetu. Amen, amen. Utukufu aliopewa ametupa na sisi, na anasema sababu ili tuwe na umoja kama yeye alivyo na walivyo na umoja. Naomba mnisikilize watu wa Mungu, naona wengine mnataka mwanze kunyenyuka. Nisikilize ninapoenda kumalizia. Saa hizi tuko ndani ya muda, bado ni saa 11. Haleluya. Na ninaangalia muda vizuri na kwenda hivi taratibu ili unielewe. Ukinielewa huku mwanzoni, kule mbele hautapata shida. Ndio maana nakufundisha upate dhana kamili ya utukufu. Ukielewa huku mwanzoni, kule mbele hautaomba kama bubu, hautapata shida. Amen, amen. Kwa hiyo unagundua kumbe kuna utukufu ambao Bwana anatuachilia kwetu. Ule utukufu ndio unaotufinyanga na kutufanya tuwe na mfanano wa sisi kama Mungu alivyo. Unatupa mfanano. Ndio maana anasema tunabadilishwa. Maana yake tokea pale tunavikwa sura. Mtu anapokutizama namna hii kwenye ulimwengu wa roho, anamuona Kristo kabla yako. Kinachomfanya muone Kristo ni ule utukufu uliokufunika. Haleluya. Ndio maana katika ulimwengu wa roho kikawaida, mchawi anapokuona hataki kukuona wewe kwanza, anatakiwa muone Kristo kabla hajakuona wewe. Haleluya. Yaani wachawi wanapokutizama, wanapopiga ramli, hawataki kuona sura yako. Wanapokuona sura yako, maana yake kuna kitu kimepunguka. Ndio maana kule tulikokusomea kwamba utukufu ukishapunguka, ile cover, ile sura ya Mungu juu yako haiwezi kuonekana. Kwa kwenye ulimwengu wa roho wanapokuloketi, wanamuona James, hawamuoni Kristo. Haleluya, haleluya. Walitakiwa wamuone Kristo. Ndio maana Paulo anasema mtu kuanzia sasa, mtu yoyote asinitaabishe. Kwa nini? Nimevaa chapa za Kristo. Kwa hiyo na alikuwa anajielewa, hata akipita mahali mapepo yakimuona hayamuoni Paulo, yanamuona Kristo kwanza kwenye sura ya Paulo. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Ndio maana nakufundisha hivi kwenye Warumi ile 3 tuliyosoma 23, anasema watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na nini? Sasa ule utukufu unapopunguka, maana yake sura ya Kristo inapotea kwenye maisha. Sura ya Kristo inapotea. Watu hawamuoni Kristo, hawazioni chapa za Kristo kwako.
Ndio maana nakueleza Kristo alipotuokoa anasema mwenyewe, Baba, utukufu ulionipa nimewapa wao. Amen, amen. Sasa ni utukufu gani alipewa? Angalia, Kristo alikuwa anasema wazi, anayetaka muone Baba lazima nione mimi. Na alimwambia akasema hivi, ukiniona mimi umemuona nani? Kwa lugha nyingine, watu ambao hawajaokoka kwenye familia yako, ili wamuone Yesu walitakiwa wakuone wewe. Haleluya. Yaani wakikuona wewe wakutane na Yesu. Unanielewa watu wa Mungu? Kwa lugha nyingine, watoto wako ambao hawamjui Bwana, ulitakiwa ukikutana nao wakikuona wewe wamuone Yesu. Hujai kuona kuna wamama, mtoto aliyemzaa anamwambia mama yangu sio wa kawaida. Yaani amesimama anashuhudia wenzake. Anamwambia unafahamu mama yangu? Mama yangu sio wa kawaida. Yaani pamoja na vurugu zangu zote hizi nikirudi ndani, anasema kwa sababu nikimkutaga mama, nikimuona ni kama namuona Mungu hivi. Unaelewa anachoona? Ule utukufu. Sasa mtoto akikuona hivi, muulize jirani yako anaonaga sura gani? Mtumishi unasema mama yangu ameokoka, nina mashaka. Mama ameokoka? Hapana bwana. Kwa unakuta hadi mtoto haamini kama wewe umeokoka. Kwa nini? Haoni ule utukufu. Haleluya. Haleluya. Unajua utukufu unapokufunika, hata ukiongea tu, hata ukisema habari ya leo, watu wanasema huyu ameokoka. Unasema bwana, nimesema tu habari ya leo, hujasema Bwana asifiwe. Hata ukicheka tu, yaani unacheka wewe kama watu fulani waliookoka, napenda unavyocheka, hebu endelea kucheka. Nini? Wanaona utukufu. Sasa wewe ukicheka wana watu wanaona, nyamaza wewe usitupigie kelele. Sijui unanielewa kitu nazungumza. Hawaoni utukufu, wanaona makwazo. Amen, amen. Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu niseme pointi moja tuombe? Sasa unisikilize, nilikuwa najaribu kukuonyesha hapo ujue kuna ngazi. Ndio maana katika somo hili tunajifunza kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu au ndani ya utukufu wa Mungu. Maana yake ziko ngazi. Utukufu unaweza punguka, unaweza kuwa na kiwango kidogo cha utukufu. Sasa angalia, kwa nini ni muhimu kupanda ngazi katika utukufu wa Mungu? Kwa nini ni muhimu kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu? Kwa nini ni muhimu? Nataka nikuonyeshe kitu kimoja ambacho Bwana anatupa kukisema jioni hii ili tuende kwenye maombi. Amen, amen. Kwa nini ni muhimu kupanda ngazi ndani ya utukufu wa Mungu? Cha kwanza, unalindwa na kutetewa. Kwa kiwango chako cha utukufu kilichoko juu ya maisha yako kinaachilia kiwango cha ulinzi na kutetewa. Nikisema kutetewa, mnanielewa? Unapiganiwa kwa niaba, unatetewa. Kuna watu hapa wanatakiwa kutetewa. Changamoto walizo nazo wanahitaji kutetewa tu. Amen. Kuna vitu vinapita kwenye maisha yao, sio haki zao, ni maonesi, kwa wanatakiwa watetewe. Haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Haleluya. Kwenye hii kifungu alikuwa anazungumza juu ya saumu, juu ya mfungo unaokubaliwa na Bwana, na akamweleza matokeo mtu atakapofanya huo mfungo, atakapokuwa na mfungo wa namna hiyo ambao utampendeza Bwana, moja ya vitu vitatokea kwenye maisha yake. Anazungumza moja ya kitu kitakachomtokea, anasema nuru yako itapambazuka kama asubuhi na afya yako itatokea mara. Maana yake kuna afya iliyopata shida, afya ambayo haikuwepo, ilikuwa inateteleka, anasema itatokea. Maana yake afya yako itakuwa vizuri. Haleluya. Na anazungumza kitu kimojawapo, anasema haki yako itakutangulia. Lakini kitu tunachojifunza, anasema utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Lengo la ule utukufu utakaokuja, ule utukufu wa Bwana, Anasema utakuweko pale ili kukulinda. Haleluya. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ili ufanye nini? Ukulinde. Ukulinde. Kwa hiyo unagundua kumbe utukufu wa Bwana unapoongezeka kwenye maisha yako, maana yake na kiwango cha ulinzi wa kiungu kinaongezeka kwenye maisha yako. Haleluya. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ili ukulinde. Yaani ule utukufu unakuwa umekufuata namna hii, na uko pale ili kuweka ulinzi, kukuguard. Haleluya. Na ndio maana unagundua ndani ya utukufu wa Bwana, anaposema utakufuata nyuma ukulinde, ndani ya utukufu iko nguvu, ndani ya utukufu wako malaika. Kwa hiyo watakuwepo pale kukulinda kutokana na kiwango cha utukufu kinachozingira maisha yako. Okay, ukisoma Biblia utagundua kwenye ile Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Andika Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Utagundua habari za Musa, Haruni na Miriam. Siku moja Miriam na Haruni waliweka kikao. Wakasema huyu Musa anatupa tu maagizo kwamba yeye ameongea na Bwana, sisi tusioe wanawake wengine ambao sio Waisraeli. Mbona yeye ameoa mwanamke huyu wa Kikushi? Mbona yeye ameoa huyu mwanamke Mkushi? Je, kwamba Bwana anaongea na yeye tu? Unaelewa maana ya yale maneno? Maana yake wameanza kutilia mashaka nafasi ya utumishi wa Musa. Wameanza kutilia mashaka kwamba huyu mtu asitudanganye, kwamba Bwana anaongea na yeye tu, asitudanganye. Si unajua unaweza kuwa unamtumikia Mungu lakini utumishi wako watu wana mashaka nao. Sasa na unaanza kujipigania kwamba jamani, nimeitwa, lazima mfahamu kuwa nimeitwa. Una haja ya kujipigania, kwa sababu kama kweli umeitwa, jifunze tu kukaa mbele za Bwana. Kile kiwango cha utukufu ambacho kiko kwenye maisha yako kitakupigania chenyewe. Haleluya! Kwa sababu huyo aliyekuita atawadhihirishia kwamba wewe ni nani. Who are you in the kingdom of God? Wewe ni nani ndani ya ufalme wa Mungu? Wao wanaweza sema wanavyosema, lakini yule aliyekuita uwe mchungaji, yule aliyekuita uwe mzee wa kanisa, yule aliyekuita uwe mwimbaji, yule aliyekuita uwe mwombaji, yule aliyekuita kwenye nafasi yoyote, huyo ndiye atakaye kupigania. Kile kiwango cha utukufu kilichoko kwenye maisha yako ndicho kitakachokutetea. Huna muda wa kujielezea kwamba Bwana alinitokea akasema na mimi kwamba wewe ni mtumishi wangu, lakini yeye aliyekuweka ndiye atakayesimama kuthibitisha kwamba huyu kijana ameitwa, huyu binti ameitwa, huyu mama ameitwa, huyu baba ameitwa, huyu mchungaji ameitwa, huyu kijana, huyu nani ameitwa. Yeye ndiye atathibitisha. Unajua nini kilitokea? Wakawa wanajadili. Kumbuka wamezaliwa tumbo moja, wana question. Musa tunamjua ni kaka yetu, lakini haiwezekani yeye tu. Tena Miriam anasema huyu ni mdogo wangu mimi, niliwahi kumtafutiaga hadi mama wa kumnyonyeshea, namfahamu tangu anazaliwa. Haiwezekani. Sasa angalia kilichotokea. Biblia inasema cha kwanza Mungu alichofanya, unafikiri Mungu alikuja tu, nimekuja Mungu, anasema nguzo ikasimama kwenye mlango wa hema. Unaelewa ile nguzo, wingu. Biblia inasema wingu likaja likasimama. Unajua lile wingu limekuja kwa nini? Kuna mtumishi wa Mungu wanamtilia mashaka. Kuna watu wanataka kuviolate nafasi yake. Kuna watu wanataka kumpindua. Wingu likaja likasimama, na wingu liliposimama, Biblia inasema sauti ikatoka kwenye lile wingu ikasema, we Miriam, wewe Haruni, wewe Musa, njooni hapa. Wakaenda kwenye hema, akaanza kuambia, sikilizeni kwa makini, tena sikilizeni. Akiwepo nabii katika Israeli, nitaongea naye kwa ndoto, zaidi ya hapo hakuna. Lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Akasema yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Akasema kwake nitaongea uso kwa uso, siongei kama kwa mtu mwingine. Anajaribu kuonyesha ngazi na viwango.
Kwamba Musa viwango vyake sio vya kuongea kwa ndoto. Viwango vya Musa nitaongea naye uso kwa uso. Wanasikiliza namna hii. Alipomaliza kuongea, Biblia inasema baada ya kumaliza kuongea, kumbuka Musa kwenda kuomba. Musa kusema pigana nao wanaonena nami, wala kuomba maombi yao. Unanielewa vizuri? Wala kusema pigana wakome wavunjike, hakusema wavunjike. Yeye amenyamaza tu. Unajua kuna viwango ukifikia, kuna maombi utaomba. Kwa sababu unajua aliyekuweka. Unajua viwango vya utukufu vilivyoko juu yako. Haleluya. Sasa nisikilize ninapomalizia. Biblia inasema ndipo Mungu, ukisoma ule mstari ukianzia wa 11 hadi wa 12, wingu pale likaondoka. Mungu alikasirika, alafu wingu likaondoka. Angalia wingu lilipoondoka, nini kilibaki? Ukoma. Miriam yule alikuwa pepe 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 akawa wa kwanza. Ndio maana acha pie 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 pie. Unanielewa vizuri? Usiongee hata kama watu wanakuongea vibaya, we nyamaza. Kwa sababu utukufu wa Mungu ulioko juu yako utakupigania wenyewe. Wenyewe. Hata kama watu wanaongea vibaya kwenye nafasi yako ya uongozi, wewe unatembea na Mungu na una uhakika unatembea na Mungu. Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Endelea mbele. Saa ikifika kuna wingu litashuka kutetea, kutetea, kutetea haki yako, kukupigania. Usifikiri walimsema siku moja Musa, inawezekana miezi ilipita, wanamteta, wanaongea na maneno yanamfikia na anagundua ni ndugu zake kabisa, wamezaliwa pamoja, wanafanya kazi pamoja, wanahubiri pamoja, wanahudumu pamoja, lakini wanaongea vibaya sana kuhusu yeye. Anakumbuka hata Haruni alipata kazi ya ukuhani kwa sababu ya Musa, lakini bado wanamsema vibaya. Lakini saa ilipofika, huoni Musa akinung'unika, huoni Musa akiacha kazi, huoni Musa akilalamika, huoni Musa akishindana nao. Unamwona Musa akiwa amenyamaza. Kwa nini? Alimjua Bwana aliyemweka. Ndio maana ukimjua Bwana, wewe nyamaza, lile wingu litakupigania. Wanaweza kukudharau leo, nyamaza tu, nyamaza, nyamaza. Wanaweza dharau leo, lakini nyamaza. Aliyekuweka anajua ulikotoka, anajua unakokwenda. Unanielewa vizuri? Wewe nyamaza, jifunze kukaa chini ya utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ulimtetea Musa. Mungu anakuja kuwathibitishia kwamba huyu nimemwita mimi. Sasa wao walikuwa wanaona kosa. Si unajua tunajua kuona makosa ya watu, lakini tunasahau kwamba Mungu anawaita watu, sifikiri wamekamilika, anawaita na makosa yao, afu anaanza kuwakamilisha taratibu akiwa anatembea nao. Wewe nyamaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka watu wa Mungu habari za Danieli 3:24 mpaka 26? Utaona habari za kina Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati walipokuwa wanataka kufanyiwa mambo ambayo sio. Haleluya. Mnakumbuka watu wa Mungu, Shadrach, Meshach na Abednego. Unajua kilichotokea? Walitupwa kwenye tanuru la moto. Na mfalme alijua amewamaliza kwamba hawatainuka tena. Biblia inasema kitu gani? Wakiwa kwenye tanuri la moto, tanuri la moto, moto ule ule ambao umeua mashujaa. Biblia inasema wale mashujaa walipotupiwa kwenye tanuri la moto waliuawa, si ndio? Yaani mashujaa waliokuwa wanawatupia wakina Shadrach, Meshach na Abednego, kwa vile moto ulivyokuwa mkali walifanya nini? Waliuawa kwa ule moto. Lakini waliotupiwa kwenye moto, yani aliyemtupia kafa, aliyetupiwa kwenye moto wakamwona anatembea juu ya moto. Afu napenda maneno fulani pale yanasema hata suruali zao Wala nguo zao wala nywele zao hazikushika moto. Unaelewa kitu gani? Anaona tena, Mungu huwa anaruhusu adui yule kimbelembele awe wa kwanza kuona. Yule aliyetangaza hukumu ndiye alikuwa wa kwanza kuona, anaitwa Nebukadnezar. Akaona, alipoona namna hii, Biblia inasema akaona mtu wa nne na akaanza kumtafsiri, akasema yule mtu wa nne ni mfano wa miungu, na ninawaona wale vijana watatu wakitembea katikati ya moto, alafu wanatesa namna hii, moto hauna makali. Kwa nini mtu wa nne alionekana? Wale vijana walikuwa wamefunikwa na wingu la utukufu, kwa hiyo moto wenye makali haukuweza kufanya chochote. Nini? Utukufu waliokuwa nao ambao Bwana aliuachilia juu ya maisha yao ulitetea maisha yao katikati ya tanuri la moto. Na ndio maana unamuona Nebukadneza akishangaa, unamuona yule mfalme akibaki hoi, na baadaye anasema no, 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 no. Hili jambo sio la kawaida. Anawaambia, enyi watumishi wa Mungu, tokeni humo. Hawezi hata kuwatoa. Shetani anaweza akakutupa mahali, lakini hawezi kukutoa. Mchawi anaweza akakuloga, hawezi kulogoroa, lakini Yesu ndiye fundi. Haleluya, haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana jifunze kukaa chini ya uwepo wa Bwana unaodhihirisha utukufu wa Mungu juu yako. Na kwambia Bwana atakupigania, Bwana atakulinda. Mahali watu wanatarajia ufe, watashangaa unatoka ukiwa salama. Mahali watu wametangaza hukumu, wale waliotangaza hukumu watakuwa wa kwanza kuona kile ambacho Bwana anafanya, watakuwa wa kwanza kushuhudia kile ambacho Bwana anafanya. Na ndio maana usiwaombee wafe, kwa sababu wao ndio testimony, wao ndio watoa ushuhuda, wao ndio watakaosema sisi tulimtupia tukijua kuisha habari, lakini tunaona maisha yake yakichanua. Sisi tulijua tumemkwamisha, sisi tulijua tumeua kipawa, sisi tulijua tumeiua kwaya, sisi tulijua tumeua huduma, sisi tulijua tumeua maombi, sisi tulijua tumeua familia, lakini tunaona akiwa katikati ya moto, akiwa katikati ya mapito, akiwa katikati ya adha, akiwa katikati ya shida, tunaona mtu wa nne katikati yake, tunaona mtu wa nne katikati yake, tunaona utukufu wa Bwana umefunika maisha yake, tunaona wale watoto wakiwa salama, tunaona yale mambo yaliyozuiliwa yakiwa yanafunguliwa. Nini? Utukufu wa Bwana. Karabashadarabaka rima sandarabaka. Usikae na uchungu kwa sababu ya maadui. Nikutana na mtu mmoja akasema, mtumishi, unajua watu wananisema vibaya sana, wengine wanadharau hata huduma yangu. Nikasema mshukuru Mungu kwa hao wanaokudharau, kwa sababu wanakulinda. Unajua kuna maadui wangeweza kukuua, kwa wanapokutana na wanaokudharau wanasema yule hana lolote yule. Wakishasema hana lolote wanasema tusihangaike naye, kumbe hana lolote. Kwa hiyo anayesema hana lolote anaweza akageuka akawa mlinzi wako. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Usiogope mabaya. Utukufu wa Mungu unaweza kukupigania. Utukufu wa Mungu unaweza kukutetea. Utukufu wa Mungu unaweza kukulinda. Utukufu wa Mungu unaweza kukupigania. Hivi umeona wakina Shadraka na Meshaki wakisema tunanyamazisha moto? Walisema tunauharibu moto kwa jina la Yesu. Walitupwa kama vile hawana Mungu, lakini walipoingia kwenye shida ndipo yule mfalme akagundua hivi viumbe sio viumbe vya kawaida. Unajua utukufu wa Bwana unapokuja kwenye maisha yako, watapigana na wewe lakini hawataweza. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Watapigana na wewe lakini hawatakupiga. Ye Mungu anasema kwa kuwa mimi Bwana niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Wanaweza kukuchelewesha lakini hawawezi kukuzuia. Wanaweza kuweka vikwazo lakini hawawezi kukuzuia, kwa sababu saa ya Bwana ikifika Chochote kuhusu wewe. Unatamani kuimba lakini hakuna anayeboost huduma yako. Unatamani kuhubiri lakini hakuna anayeweza kuchangia chochote. Listen to me, sikiliza Bwana. Saa utukufu wa Bwana unapojidhihirisha kwenye maisha yako, Bwana atawaleta watu sahihi kwenye maisha yako. Kwa nini Bwana anao watu kwa ajili yako? Ndoto zako hazitakufa, maono yako hayatakwama. Kuna saa ya utukufu, kuna saa ya kuinuliwa, kuna saa ya ushuhuda, kuna saa ya matendo makuu, kuna saa ya Bwana, saa ya historia mpya. Ndio maana usikate tamaa, simama kwa miguu yako. Rindo robos. Unaweza usielewe haraka haraka, lakini ninachokueleza ni halisi. Ni halisi. Ni halisi. Ni halisi. Ni halisi. Ninachokueleza ni halisi kabisa. Ninachokueleza ni halisi. Unajua, unaweza kusema sina sponsor, sina mtu wa kunisaidia. Yuko Mungu. Yuko Mungu. Yuko Mungu. Unaweza kusema sijui itakuwaje. Ni kweli hujui itakuwaje, lakini yuko Jehova. Kaa kwenye utukufu wa Bwana. Rima sanda rabaka. Rinda robosi. Rima sanda rabaka. Rinda rabasi. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Mungu amekupa angalau kufahamu kwa sehemu kule ambako Bwana anatupeleka. Na kesho nitakueleza pointi kadhaa juu ya kwa nini ni muhimu kupanda ngazi katika utukufu wa Bwana. Kuna mambo hayawezi kutokea mpaka ngazi yako imeongezeka. Na Mungu hana upendeleo. Usije ukafikiri labda ningeokoka miaka mingi sana. Hapana. Mtu anaweza akaokoka leo na utukufu wa Bwana ukaanza kujidhihirisha tangu leo. Mtu anaweza akawa ameokoka juzi tu. Mtu anaweza akawa ameokoka miaka michache sana, lakini utukufu wa Mungu ukajidhihirisha kwake. Unajua, saa nyingine unapoenda mbele za Bwana unatafuta matokeo badala ya kutafuta chanzo kitakachosababisha yote unayoyaomba. Unaweza ukahitaji uponyaji, kumbe Mungu anajua utukufu wake ukidhihirika kwako na uponyaji utakuja. Unaweza ukahitaji kuinuliwa kiuchumi, kumbe Mungu anajua utukufu wake ukija kwako, akili ya uchumi itaongezeka ndani yako, baraka za Mungu zitakuja. Haleluya! Mnanielewa watu wa Mungu? Nataka tuombe. Kuna watu wanahitaji kutetea watu kwenye maisha yao. Kuna watu Mungu anatakiwa awatetee, adhihirishe pendo lake. Amejidhihirisha kwao. Natamani Mungu akutokee. Natamani Mungu akutokee. Natamani Mungu akutokee. Funika macho yako. Natamani Mungu akutokee. Natamani Mungu wa mbingu na nchi akutokee. Unajua, wakati Mungu alimtokea Isaya, ni wakati Isaya alilia machozi akasema, ole wangu, maana macho yangu yamemuona Bwana. Natamani Mungu akutokee, akutokee, akutokee. Hautajiona tena uko peke yako. Unajiona uko peke yako kwa sababu ya mazingira unayopitia, alafu hakuna wanadamu wanaosimama pamoja na wewe. Natamani Mungu akutokee. Natamani Mungu akutokee. Mungu hajakuacha kwa bahati mbaya. Kama asingekuwa na malengo na wewe ungeshakufa zamani. Lakini Mungu ana malengo na wewe, ndio maana anagharamika sana usiku na mchana kuzuia kifo kisije kikakuondoa kabla malengo yake hajayakamilisha na wewe. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye malengo na wewe.
Basi na adhihirishe utukufu wake aweze kukutetea kwenye eneo ulilopo. Kama unapita kwenye moto, atokee mtu wa nne, mtu wa nne. Kama kuna watu wanatafuta kila namna kuhakikisha unakwama, hautoki mahali ulipo na hauvuki mahali popote, na tamani sana kwamba wingu la Bwana, kama ambavyo nguzo lile wingu lilishuka katika hema na sauti ikasikika kwenye lile wingu ili kumtetea Musa, natamani hilo wingu lishuke kwenye familia yako na kwenye ndoa na kwenye hali yako unayopitia na kwenye uchumi na kwenye afya yako. Hilo wingu lishuke kwa ajili ya kukutetea, kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukupigania mahali ambapo umekosa kibali. Hilo wingu lishuke kwa ajili ya kurejesha kibali ambacho kimepotea kwenye maisha yako, kwa ajili ya kusababisha mlango, kwa ajili ya kusababisha njia mahali ambapo njia haikuwepo. Karabasa Rima Sandarabako. Jesus. Jesus. Unajua unahitaji kutetewa na Mungu kama vile ambavyo Tanzania tunahitaji kutetewa na Mungu. Mbeya inahitaji kutetewa na Mungu. Hakuna namna, dunia inatamani kuona kabisa tunakwama ili tuweze kukiri kwamba Mungu wetu hakutusaidia. Lakini Tanzania inahitaji kutetewa na Mungu kama ambavyo wingu lilishuka kwenye hema na sauti ikasikika ya kwamba huyu Musa ni mtumishi wangu. Natamani hilo wingu lishuke kwenye maisha yako na kwenye mji huu wa Mbeya na kwenye kanisa unalotokea. Wingu la namna hiyo lishuke ili kuwasaidia watu wa Mungu walioko kwenye kanisa hilo, walioko mahali unakotokea. Jesus. Arabashatarabaka. Rima sandarabakaya. Rindo robosikiriandarabakaya. Rima sakandarabaka. Rindo robosikiriandarabasa. Rikondo robosikiria. Karabasa. Rima sandarabaka. Rikandarabasika. Rindo robosikiriandarabasa. Rikondo robosikirianda. Korobosa yandarabasaka. Rindo rima sandarabakoya. Rikandarabasanda. Shetani anajua kabisa mahali Bwana anajidhihirisha hawezi kuzuia cha Bwana. Rindarabasaya korobosa rima sandarabakoya rima sandarabaki rindo rima sandarabakaya korobo riandarabasanda rikondorobosi rikandarabasia korobosandarabakaya rindorobosikirianda. Waliobebeshwa magonjwa ambayo sio ya kwao, magonjwa yaliyokaa kwenye miili yao ambayo sio ya kwao, waliobebeshwa mateso, waliobebeshwa vitu vibaya, saa ya Bwana ya kuwatoa kwenye hayo mazingira, mahali popote walipo, hizo familia ambazo zimeharibika. Bwana, kama vile wingu lako lilivyoshuka na kusababisha kutetewa kwa Musa, ndivyo ambavyo ninaomba watu wako wapate kutetewa, walioko hapa na wanaosikia kwa njia ya redio, mahali popote walipo, pendo lako lipate kudhihirishwa kwenye maisha yao. E Bwana, lile pendo lako lifunuliwe kwao. Arabasu. Simama mahali ulipo, nataka nikuongoze maombi haya. Mahali popote ulipo, kama una nafasi kuongozana na sisi maombi haya. Tunatamani kuona wingu la Bwana likitujilia. Tunatamani kuona wingu la Bwana likitujilia. Tunatamani kuona wingu la Bwana likitujilia. Tunatamani kuona wingu la Bwana likishuka ndani ya kanisa lake na ndani ya taifa la Tanzania na ndani ya watu wa Mungu, ili Mungu aweze kuwatetea na kuwapigania, ili Mungu aweze kufanya mambo mapya ndani yao. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, Nimesikia neno lako, habari za utukufu, utukufu wa Mungu. E Bwana, mimi nina mapungufu, mimi ni dhaifu, mimi ni mnyonge, nimekukosea, nimekutenda dhambi. Ninakuja mbele zako, naomba unirehemu, naomba unisamehe juu ya dhambi yoyote na maovu yoyote niliyoyafanya yakapunguza kiwango cha utukufu kwenye maisha yangu. Jioni ya leo naomba unisamehe mawazo mabaya, maneno na matendo niliyofanya nikasababisha utukufu wako kupunguka kwenye maisha yangu na ndani ya kanisa. E Bwana, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba urejeshe utukufu wako kwenye maisha yangu. Nimejifunza leo juu ya wingu lako liliposhuka, sauti yako ilisikika ikimtetea mtumishi wako Musa. Jioni ya leo niko mbele zako, ninahitaji kutetewa, nahitaji unipiganie, nahitaji unisaidie kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye huduma yangu, kwenye maono yangu, kwenye uchumi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, nitakase Bwana, nioshe Bwana, nisafishe Bwana, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Nitakase nioshe, unisafishe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, rejesha utukufu wako kwenye maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, rejesha utukufu wako kwenye maisha yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Maonezi yoyote, maonezi yoyote na maneno yaliyoachiliwa kwenye maisha yangu yanayoharibu maisha yangu, maisha yangu, familia yangu, uchumi wangu, maisha yangu ya kiroho na kimwili, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, Bwana, nipiganie, nisaidie, nitoe kwenye pito hili, kwenye pito hili, kwenye mateso haya, kwenye maonezi haya, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maonezi yoyote na maneno yaliyoachiliwa kwenye maisha yangu yanayoharibu maisha yangu, maisha yangu, familia yangu, uchumi wangu, maisha ya kiroho, ya kimwili, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, Ee Bwana, nipiganie, unisaidie, unitoe pito hili, kwenye pito hili, kwenye mateso haya, kwenye maonezi haya, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, jiombee sasa, jiombee sasa, jiombee sasa. Bwana anakugusa hapo ulipo. Bwana anagusa, Bwana anagusa maisha yako.
Umeinuliwa juu, Yesu.